Akili, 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 akili.
Hey there, friends. What time is it? It's time for the alphabet.
Herufi ya leo, herufi ya leo, tuchague herufi ipi leo? Herufi C, herufi C, herufi C, herufi C. Nionyeshe herufi C.
Mambo herufi C.
Oh, herufi C imeanguka kwenye dimbwi la matope. Wazo zuri, herufi C inaweza kwenda kuchota maji ili ioge. Lakini herufi C, utachotaje maji? Ndiyo, unaweza kuchota maji kwenye ndoo. Lakini ndoo ipi ni herufi C? Watoto, ninyosheni kidole ndoo ya herufi C. Safi sana. Mmeipata ndoo ya herufi C. Sasa herufi C iko tayari kuchota maji. Haya, twende kisimani sasa. He, sauti ya nani hiyo? Aha, ni rafiki wa herufi C, nyoka. Nyoka hawasikii. Watoto, hebu tuwaite nyoka kwa pamoja. Semeni s, s, s. Bado nyoka hawasikii. Semeni s kwa nguvu zaidi. Kazi nzuri watoto. Nyoka wote wamekuja kutusalimia. Sasa twende tukatafute kisima. Wazo zuri herufi C. Watoto, mkiona nyoka njiani, semeni s. Nyoka huyu anaitafuta herufi C. Oh, anataka kuonekana kama herufi C. Watoto, tumuonyeshe nyoka jinsi ya kutengeneza herufi C. Andaeni vidole vyenu. Tunaanza juu, halafu tunazunguka na kuzunguka upande mwingine. Herufi C. Watoto, hii ni herufi C.
Hapana.
Hebu tumuonyeshe tena. Andaeni vidole vyenu. Tunaanza juu, halafu tunazunguka na kuzunguka upande mwingine. Herufi C. Vizuri sana watoto, na vizuri sana nyoka. Mmetengeneza herufi C. Herufi C imefika kwenye kisima. Sasa inaweza kuchota maji na kuoga. Kuna visima vitatu hapa. Nafikiri herufi C inatakiwa kuchota maji kwenye kisima cha herufi C. Watoto, nyosheni kidole kisima cha herufi C. Kazi nzuri watoto, mmepata kisima cha herufi C. Hatimaye herufi C inaweza kuoga. Watoto, ni muda wa kumwogesha herufi C.
Tunaanza juu, halafu tunazunguka na kuzunguka upande mwingine. Herufi S. Vizuri sana watoto. Sasa herufi S inang'aa, inafurahia kuwa safi tena. Herufi S ni safi sasa. Ni muda wa kurudi nyumbani. Ndiyo, tusisahau kusalimia nyoka wote kwa kusema S. Herufi S inapenda sana rafiki zake. Herufi S, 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 herufi S, S, S. Safi sana herufi S, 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 herufi S, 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 herufi S, S, S. Safi sana herufi S, S, S.
Mimi ni herufi S. Ninatoa sauti.
Akili amechoka sana baada ya siku ndefu ya kuwasaidia wazazi wake kulisha wanyama shambani. Oh, ona! Baba yake Akili ana kitabu maalum kwa ajili ya kumsomea hadithi leo. Kinahusu wanyama wote wa shambani. Oh, hiki ni kitabu maalum kabisa. Kina picha tu. Kwa hiyo Akili na baba yake inabidi waongeze maneno wenyewe.
Cluck, cluck, cluck.
Cluck, cluck, cluck.
Moo, moo.
Moo, moo.
Kazi nzuri Akili, unaiga sauti za wanyama uliowaona kwenye kitabu. Akili, huyu ni mnyama gani? Ah, Akili analala na supalulu hiyo inakuja.
Hello, little lion. Hello, happy hippo. Hello, bush baby. Hello, Akili.
Hello, Hey, jamani, yule ni nani?
Hello, chicken.
Chicken, chicken, chicken. Chicken goes cluck, cluck, cluck. Chicken, chicken, chicken. Chicken goes cluck, cluck, cluck. Chicken, chicken. Chicken goes cluck, cluck, cluck. Chicken, chicken, chicken. Chicken goes cluck, cluck, cluck.
Oh, na yule ni nani?
Hello, cow.
Cow, cow, cow. Cow goes moo, moo, moo. Cow, cow, cow. Cow goes moo, moo, moo. Cow, cow. Cow goes moo, moo, moo. Cow, cow, cow. Cow goes moo, moo, moo.
Hello.
Oh, Akili hajui jina la mnyama huyo. Anatembelea miguu minne na ana pembe mbili na ana ndevu kidogo.
Yay!
Goat.
Go!
Goat, goat, goat. Goat goes.
Oh, ehe, mbuzi anatoa sauti gani? Labda mkimtolea sauti zenu na yeye atawatolea sauti yake.
Roar! Hello!
Shikilieni kwa nguvu rafiki, na mfunge midomo, sauti zenu zisijechukuliwa pia.
Cow? Chicken?
Upepo umepuliza sauti hadi juu ya mlima. Itabidi mpande juu mlimani kuzipata. Labda rafiki zako wanyama wanaweza kuwasaidia kupanda mlima. Mnyama gani anajua sana kupanda milima?
Goat, can you show us the way?
Let's follow goat.
Du, chochoro inayopanda kwenda mlimani ndogo na inatisha. Bora mbuzi anajua kupanda milima, atusaidie.
Follow goat, follow goat, up, up, up we go. Follow goat, follow goat, up, up, up we go.
Thank you, goat.
Off, mmefanikiwa kufika juu ya mlima. Ah! Kazi nzuri Bush Baby, umefanikiwa kupata sauti ya kuku.
Cow? Goat?
Let's follow goat. Follow goat, follow goat, up, up, up we go. Follow goat, follow goat, up, up, up we go.
Oh, wow, wow.
Moo.
Moo.
Moo. Oh, goat. Look.
Oh, sauti ya mbuzi itakuwa ipo juu ya ule mnara mrefu.
Meh, meh, meh. Yay!
Kazi nzuri, mmepata sauti za wanyama wote. Oh, ni mama yake Akili. Muda wa kutafuta Supalulu, lakini ipo chini kabisa ya mlima.
Akili. Follow goat.
Goat, goat, goat. Goat goes meh, meh, meh. Goat, goat, goat. Goat goes meh, meh, meh.
Oh, hiyo sio sauti ya Supalulu. Nani anatoa sauti hiyo? Jaribu tena, jaribu kutafuta sauti ya Supalulu. Na nani anatoa sauti hiyo?
The Swoopalulu!
Kazi nzuri! Mmeipata Supalulu! Ni muda wa kuondoka. Akili, waage rafiki zako wote.
Bye-bye!
Ah! Ilikuwa siku nzuri. Leo Akili atawasaidia wazazi wake shambani na atatoa sauti pamoja na kuku. Atatoa sauti pamoja na ng'ombe
Moo! Moo!
na atatoa sauti pamoja na mbuzi.
Meh! Meh!
Kisha usiku akilala, safari nzuri ya miujiza inamsubiri.
Follow goat, follow goat, up, up, up we go. Follow goat, follow goat, up, up, up we go. Chicken, chicken, chicken. Chicken goes cluck, cluck, cluck. Cow, cow, cow. Cow goes moo, moo, moo. Goat, goat, goat. Goat goes meh, meh, meh. Chicken, chicken, chicken. Chicken goes cluck, cluck, cluck. Chicken, chicken, chicken. Chicken goes cluck, cluck, cluck. Cow, cow, cow. Cow goes moo, moo, moo. Cow, cow, cow. Cow goes moo, moo, moo. Goat, goat,
Utaipata namba 6, umeipata namba 6. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Tuipate tena namba 6, tumeipata namba 6. 6, 6, 6, 6, 6, 6.
Samaki sita wanaogelea, matambo sita yanang'aa, hazina sita zimefichwa, pombo sita wanacheka.
Utaipata namba 6, umeipata namba 6. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Tuipate tena namba 6, tumeipata namba 6. 6, 6, 6, 6, 6, 6.
Samaki sita wanaogelea, matambo sita yanang'aa, hazina sita zimefichwa, pombo sita wanacheka. Samaki sita wanaogelea, matambo sita yanang'aa, hazina sita zimefichwa, pombo sita wanacheka. Samaki sita wanaogelea, matambo sita yanang'aa, hazina sita zimefichwa, pombo sita wanacheka. Namba 6.
Ilikuwa siku ya kwanza ya mimi kwenda shule. Ni siku kubwa kwangu kwa sababu nitakutana na watu wapya na kujifunza vitu vipya. Nilikuwa nataka kujifunza kuandika jina langu kama dada yangu. Lakini tulipofika shuleni, mama aliniambia kwamba hawezi kubaki na mimi, maana shule ni kwa ajili ya watoto tu. Sikutaka mama aondoke. Ataenda wapi? Atarudi baada ya muda gani? Na nikimuhitaji je? Nilikuwa naogopa kama mama hatorudi, nani atanikumbatia na kunilisha na kunihadithia? Lakini mama akaniambia,
Usiogope Huruma, muda wa shule ukiisha nitakuja kukuchukua na utaniambia kuhusu mwalimu wako mpya na rafiki zako wapya na vitu vyote vipya ulivyojifunza.
Alafu akaondoka. Niliwaza atarudi kweli? Alafu mtoto mwingine akanishika begani akaniambia,
Usijali, mimi pia niliogopa baba yangu aliponiacha shuleni mara ya kwanza. Lakini kila siku shule ikiisha huwa anarudi kunichukua na ananikumbatia sana.
Bado nilikuwa naogopa. Huyo mtoto anasema ukweli? Mama atarudi kunichukua kweli? Kwa pamoja tulivuta pumzi. Ha. Ha. Nikaamua kujaribu shule. Tulijifunza herufi na namba na kukaa chini kwenye duara na kucheza michezo. Ilinifurahisha sana. Na muda wa shule ulipoisha, nilimuona mama akisubiri kunichukua. Mama alirudi kama alivyoahidi. Na kesho yake aliponiacha shuleni, nilikuwa naogopa kidogo tu kwa sababu nilijua atarudi. Na siku iliyofuata sikuogopa kabisa mpaka nilipotakiwa kuaga marafiki zangu. Lakini waliniambia, usijali, tutaonana tena shuleni kesho. Sio rahisi kuona kuwa mama yangu na rafiki zangu wanatakiwa kuondoka, lakini najua watarudi.
Hii ni namba 7, mambo namba 7. Na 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 na, namba 7. Tuna sherehe, tunahitaji chapati 7. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Turuke kama 7. Na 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 na. 7, 7, namba 7. Mchungwa, mchungwa, una machungwa 7.
2, 3, 4, 5, 6, 7. Tucheze kama saba. Na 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 na. Saba, saba, namba saba. Rafiki zangu na mimi tuko wangapi? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Turuke kama saba. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Tujifunze namba na kuimba kwa pamoja. Na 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 na. Saba, saba, namba saba. Nyani, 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 ana ndizi saba. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Tucheze kama saba. Na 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 na. Saba, saba, namba saba.
Rafiki, rafiki, niambie namba yako. Namba yangu ni 259. Namba yako ni 259. Namba yangu ni 259. Namba yako ni 259. Ngoja nitaje tena ili nikumbuke. Namba yako ni 25. Ngoja nitaje tena ili ukumbuke. Namba yangu ni 259. Rafiki, rafiki, niambie namba yako. Namba yangu ni 384. Namba yako ni 384. Namba yangu ni 384. Namba yako ni 384. Ngoja nitaje tena ili nikumbuke. Namba yako ni 387. Ngoja nitaje tena ili ukumbuke. Namba yangu ni 384. Rafiki, rafiki, niambie namba yako. Namba yangu ni 2593. Namba yako ni 2593. Namba yangu ni 2593. Namba yako ni 2593. Ngoja nitaje tena ili nikumbuke. Namba yako ni 259. Ngoja nitaje tena ili ukumbuke. Namba yangu ni 2593. 2593.
Bush Baby, unataka kufanya nini leo? Uso. Wazo zuri. Nafikiri unajua wapi kuanzia. Uso ni umbo gani?
Circle!
Kazi nzuri Bush Baby. Uso unahitaji macho na vitu vingine, au sio? Sawa kabisa Bush Baby. Unaweza kutumia duara na nusu duara kumaliza uso. Bado hujachora mdomo. Oh, Bush Baby. Uso unasikia huzuni leo? Sawa, ni sawa kuhuzunika. Ni sawa kusikia huzuni mara kwa mara. Oh, sasa uso umekasirika. Ni sawa pia. Mara nyingine tunakasirika pia. Sasa nini Bush Baby?
Safi sana. Napenda sana uso wa furaha. Je, unataka kuipaka rangi gani? Fanya maajabu yako Bush Baby. Tufanye uso ujisikie raha tele. Uso umependeza Bush Baby. Kwa kweli wewe ni mbunifu.
Oh, giza linaingia. Utakuwa ni muda wa kulala. Akili, umeshajiandaa kulala? Aha, mama yako amekuja kukusomea.
Ooh!
Sasa Akili, unaweza kutuonyesha tunapoanzia kusoma? Safi sana. Tunaanza kusoma kwenye herufi ya kwanza kabisa. Na tunaendelea kusoma wapi Akili? Watoto, tunaendelea kusoma hivi? Au tunaendelea kusoma hivi? Vizuri sana. Tunaanza kusoma kwenye herufi ya kwanza na tunaendelea kusoma kuelekea kulia. Akili analala. Siku mwema Akili. Akili yuko Lala Land tena. Oh, sauti ya ajabu. Sijui atakuwa nani huyo. Lazima Akili atakuwa sehemu maalum kusikia hizo sauti.
Hello, Akili. Little Lion, hello.
Aha! Akili yuko shambani kwa
Welcome, Akili.
Grandmother Lion.
Welcome, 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 friend. Welcome.
Grandmother Lion na Little Lion wamekupokea kwa ukarimu Akili.
Thank you.
Vizuri sana. Ukifanyiwa jambo zuri, ni vizuri kusema asante. Grandmother Lion anahitaji msaada wako leo.
Eggs, milk.
Anataka umletee mayai na maziwa kutoka shambani.
Yeah!
Raw! Sijui mtapata wapi maziwa na mayai.
Aha!
Akili, kuna mayai na maziwa bwawani?
No eggs, no milk.
Ha, ni kazi sana kutafuta mayai na maziwa. Akili, Little Lion, labda mnahitaji msaada.
Happy Hippo! Bush Baby! Hello, friends!
Hello, my lovely friend.
Happy Hippo na Bush Baby wamekuja kusaidia. Ni rafiki wazuri sana. Mkifikiri kwa makini pamoja, nina uhakika mtapata maziwa na mayai.
I know. Let's go.
Labda hapa shambani unaweza kupata rafiki anaweza kuwapa maziwa. Watoto, mnaona mnyama anayetoa maziwa?
Cow! Yes, cow! Oh, cow!
Cow makes milk.
Sawa kabisa. Ng'ombe anatoa maziwa.
C c c c cow.
Cow.
C c c c cow.
Cow.
Cow makes milk. La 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 la.
Cow. Hello, cow. Milk, please.
Moo.
Oh, ng'ombe hawezi kutoa maziwa.
One cow.
Kweli kabisa Akili, kuna ng'ombe mmoja tu hapa shambani, yuko peke yake.
Moo. No friends. Moo.
Oh, maskini ng'ombe, ana huzuni kwa sababu hana rafiki wa kucheza naye, na ng'ombe hawezi kutoa maziwa akiwa na huzuni.
We can help.
Hey, wewe ni rafiki mzuri Akili. Kama mwenzio ana huzuni, unaweza kumsaidia kujisikia vizuri.
I know. Friend.
Wazo zuri Little Lion. Ukimtafutia ng'ombe rafiki, hatakuwa peke yake tena. Nani anakaa hapa?
Chicken.
Chicken?
Yes, chicken.
Yes, chicken. Aha, chicken.
Kweli, kuku anakaa hapa. Na kuku huwa anataga nini tena?
Where is
Eggs.
Eggs.
Ndiyo, kuku anataga mayai.
Chicken, chicken,
Chicken.
chicken, chicken, chicken lays eggs, la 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 la.
Chicken. Chicken. Eggs, please.
Safi sana Little Lion. Ni vizuri kuomba ukiwa unataka kitu. Oh jamani, kuku hawezi kutaga mayai. Sijui kwa nini.
One chicken.
Ndiyo, kuna kuku mmoja tu hapa, yuko peke yake.
No friends, no eggs.
Nafikiri uko sahihi Happy Hippo. Kuku hawezi kutaga mayai kama hana rafiki wa kucheza naye kwa sababu ana huzuni.
We can help.
Wazo zuri, ndiyo, unaweza kumsaidia kuku kujisikia vizuri.
Friend.
Ndiyo, nina uhakika kuku atajisikia vizuri ukimtafutia rafiki. Ehe, nani atakuwa rafiki mzuri kwa kuku?
Cow.
Aha, ndiyo, ng'ombe atakuwa rafiki mzuri kwa ajili ya kuku.
Cow.
Moo.
Chicken.
Moo.
Safi sana rafiki. Sasa mmepata rafiki kwa ng'ombe na rafiki kwa kuku, na sasa wote wamefurahi.
Eggs.
Wow! Ona, kuku amefurahi, ametaga mayai.
Milk.
Na ng'ombe ametoa maziwa kwa ajili yenu pia. Ah!
Thank you, chicken. Thank you, cow.
Safi sana rafiki. Ni vizuri kusema asante kama mtu amekupa kitu.
Let's go to Grandmother Lion. Hello, Grandmother Lion.
Milk. Eggs.
Oh, thank you, kids.
Grandmother Lion amefurahi sana kuona mmemletea maziwa na mayai. Kazi nzuri sana rafiki.
Mother?
Ndiyo, mama yako anakuita Akili. Ni muda wa kutafuta Supalulu na kurudi nyumbani.
Let's go to the Super Lulu. Roar!
Bye, kids.
Bye, Grandmother Lion.
Oh, leo Supalulu haitabasamu. Ina huzuni kwa sababu iko peke yake.
We can help.
Labda unaweza kuwaita rafiki zako wapya waje kucheza na Supalulu. Watoto, mnaweza kumsaidia Akili kuita rafiki zake?
Cow. Chicken. Cow. Chicken.
Moo! Safi sana Akili na safi sana watoto.
Mmewaita ng'ombe na kuku, na sasa Supalulu imepata rafiki wa kucheza nao. Akili, Supalulu iko tayari kukurudisha nyumbani.
Bye, friends.
Bye, Akili.
Bye, bye, Akili.
Leo Akili atamsaidia mama yake kuchukua maziwa toka kwa ng'ombe na mayai toka kwa kuku. Ehe, na usiku akienda kulala, safari nzuri ya maajabu inamsubiri Lala Land.
Sema na se, se, sema na se, se, cheza na se, cheza na se, tingisha mwili na se, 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 tingisha mwili na se, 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 se. Sauti yake kama nyoka, umbo lake kama nyoka. Sema na se, se, sema na se, se, cheza na se, cheza na se. Se, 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 se. Simba, simba. Se, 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 se. Sikio, sikio. Se, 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 se. Samaki, samaki. Se, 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 se. Sungura, sungura. Se, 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 se. Sufuria, sufuria. Se, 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 se. Shoka, shoka. Se, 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 se. Shujaa!
Akili.
Jinsi ya kupakua apps za Ubongo kutoka Play Store. Kabla ya kuanza, hakikisha kuwa una ruhusa ya kutumia simu hiyo na umewasha data. Unatakiwa kuwa na akaunti ya Google. Kama bado huna, omba ushauri kutoka kwa rafiki au fundi wa simu wa kuaminika. Kwenye simu yako, bonyeza Google Play Store. Andika jina la app unayotaka kupakua kwenye search bar. Chagua app unayotaka. Neno Ubongo linaonekana kwenye majina ya apps zetu. Bofya kwenye install kisha subiri. Ikimaliza, bofya open au fungua. Umemaliza. Kama umefurahia app yetu, basi usisahau kutupa nyota 5. Na kama hukufurahia, basi tujuze kwa nini kwa kututumia maoni yako.